Ni ziara ya kamati ya bunge ya miundombinu katika daraja la Wami lililopo katika mkoa huu wa Pwani, ambapo wameongoza na mwenyekiti wao. Lengo hasa ni kuja kuangalia maendeleo ya daraja hili ambapo mpaka sasa hivi limefikia asilimia 97.
Kabla ya kukabidhi huu mradi, hakikisheni kata ambazo zimezunguka huu mradi, kata ya Mandela na kata ya Msata, walau waone kitu ambacho kitaachwa kwa ajili ya kumbukumbu ya mradi huu. Tunaomba mradi huu uangalie mfumo wa kutunza mazingira na kuwe na mpango wa kupanda nyasi na kupanda miti kwenye maeneo haya. Tunaamini bunge litaendelea kusapoti shughuli zote zinazofanywa na serikali na tutatoa ushauri kwa serikali pale ambapo tunaona na uwezekano wa kuisimamia serikali, tutaendelea kusapoti wizara kwa ujumla.
Serikali hii ya awamu ya sita imekamilisha hili daraja, inakamilisha hili daraja kuhakikisha kwamba sasa daraja hili ajali zinapungua kama si kuisha kabisa. Unaweza ukaona kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka sasa. Mkandarasi alichoomba ndicho alicholipa. Kwa hiyo ndio maana huu mradi unakwenda kasi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wake barabara pamoja na madaraja tumeona tumefikia asilimia 97.
Kwenye daraja hili pia kuna taa. Mkiona taa juu ya daraja zipo taa 21 na kwenye hizi njia za maingilio kuna taa 77. Hizi taa zinatumia nguvu ya mionzi ya jua na kila moja wapo ikiwa na kamera kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Kwa upande wa fedha tumeshalipa jumla ya shilingi bilioni 45 kwa upande wa contractor, na kwa upande wa consultant tumelipa jumla ya shilingi bilioni 5.1, na hatuna deni ambalo linasumbua sana.
Jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 75 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili la mto Wami. Kutoka hapa katika daraja hili la Wami nilipo katika mkoa wa Pwani, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.